Asante sana, nimefurahi sana kwa hii hatua ambayo tumefikia hadi hivi sasa ya kuweza kuonyesha kivipi kwamba nguvu ya umma ndio kila kitu katika mabadiliko yote ambayo tunataka tuyafanye. Na hii kwa sasa tunasema ni awamu ya pili, kwamba awamu ya kwanza ilianzia kwenye uchaguzi wa TLS, ilikuwa ni sehemu yetu ya kwanza au jaribio la kwanza la kuonyesha ni jinsi gani umma ukiamua hakuna ambacho kinashindikana. Nakumbuka jinsi ambavyo upatikanaji wa ndugu yetu Mwabukusi kuwa rais wa TLS, shughuli ambavyo ilikuwepo na jinsi gani umma uliweza kuamka kupitia mtandao wa X na ukaweza kufacilitate upatikanaji wa kiongozi wa hiyo taasisi. Lakini leo hii pia tumekuja kwenye taasisi nyingine hii ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tumeona jinsi gani ambavyo umma umeweza kuwa na nguvu na kuweza kushinikiza mabadiliko haya ambayo tumeweza kuyashuhudia hivi sasa. Kwa hiyo ninachoamini siku zote kwamba demokrasia tunaitafsiri vipi, kwamba ni utawala wa watu uliowekwa na watu kwa ajili ya watu. Sasa kama tunatafsiri hivyo, au uongozi wa watu uliowekwa na watu kwa ajili ya watu, kama tunatafsiri hivyo, tafsiri yake ni kwamba lazima tufanye kwa misingi ya kuangalia watu wenyewe ambao wapo kwenye taasisi au kwenye sehemu husika ya kiutawala, kwamba je, maamuzi ya uwekaji wa uongozi yanatokana na wao wenyewe au ni msukumo wa kundi dogo la watu. Sasa kilichoonekana hapa ni kwamba watu wameweza kushiriki wengi kupitia uwakilishi wa watu wachache, na wale watu wachache ambao walikuwa wawakilishi wakaenda na ile sauti ya watu wengi. Ndivyo ambavyo tukaweza kufikia haya mafanikio ambayo tunayo hivi sasa ya kuweza kupata viongozi katika mazingira mazuri kama haya. Na kulishuhudia hili, tumeenda kama ambavyo tulichambua wiki ile iliyopita kwenye zile viashiria vya demokrasia. Tuna hii moja ambayo inasema kwamba utawala wa sheria, lakini pia tukiangalia kwenye swala la uchaguzi ulio huru na wa haki na pia wenye sehemu kuwa na uwazi, tumeweza kulishuhudia hilo kwa vitendo. Unajua ni kitu ambacho kwa watu wengi walikuwa hawajategemea kama uchaguzi huu ungeweza kuenda katika mazingira kama haya, lakini tumeweza kuona hilo jambo kwa vitendo na kwa uwazi, ambapo kila mmoja ameweza kulishuhudia hilo jambo hilo kwamba uchaguzi ulikuwa katika mazingira fair, lakini katika mazingira ambayo yalikuwa free, lakini kulikuwa na transparency ya hali ya juu na justice ilikuwa inafanyika kwa kiwango kikubwa sana. Na picha ambayo nilikuwa nimeipata ilifika hatua nikaanza kuamini kwamba hata kama ikitokea kwamba tunayemuunga mkono Mheshimiwa Lissu kwamba ingeonekana ameshindwa, yani hata yeye mwenyewe angeshindwa hata kusema chochote, kwa maana zaidi tu kupongeza kama ambavyo alipongeza Mheshimiwa Mbowe. Yani mazingira yale yalikuwa ni rafiki sana, ambapo walikuwa hata mtu kuja kulalamika kwamba inakuwa ni ngumu. Na nilikuwa nafikiria kwamba na nikasema kwamba kama ingetokea chaguzi zetu za kitaifa zinafanyika kwa hali kama hiyo, national wise, kwamba zinafanyika katika mazingira kama hayo, naamini watu kama hata kama wangekuwa wanashindwa, mtu angekuwa anashindwa, lakini ameona mazingira halisi yalivyokuwepo, yeye mwenyewe anakuwa anakubali kwamba ndio tunasema kwamba garanti pekee ya amani ni uwepo wa haki, kwamba kama hakuna haki, kuwepo kwa amani ni kazi moja ngumu sana. Kwa hiyo we need to kuweka mazingira yote ambayo tutaweza kutengeneza uwepo wa haki kwanza, mtu apate kile ambacho anastahili kukipata kwa wajibu ule ambao ameweza kuufanya, ndipo itakuwa rahisi kwa yeye kuweza kukubali yale matokeo ambayo yanakuwa yametokea. Kwa hiyo naweza kusema kwamba limetolewa somo kubwa sana kwa demokrasia ya nchi yetu, kwamba tukikompea uchaguzi wa Chadema na uchaguzi wa taasisi zake zingine na uchaguzi wa kitaifa, kwamba tunaona kwamba kuna kazi ngumu au kuna somo kubwa ambalo taifa limeachiwa na inabidi lifanye kwa vitendo. Kazi hiyo ni ipi? Kuja kuweza kujifunza na kutumia vile namna ambavyo uchaguzi huu umeweza kuendeshwa na tuweze kushuhudia katika chaguzi mbalimbali ambazo zinaendelea katika taasisi zetu na nchi kwa ujumla. Kwa mfano, na hasa kwa katika mwaka huu 2025 ambapo tunakuwa na uchaguzi mkuu, kwamba tunatamani na ni kiu ya kila mwananchi kuweza kuona picha hii ambayo imefanyika jana na juzi iweze kuonekana kwenye uchaguzi huo ambao unakuja. Na hilo somo pia hata Chama cha Mapinduzi chenyewe inabidi kijifunze. Kwa mfano, tumeona kuna kiongozi mmoja huko CCM kasema, Luhaga Mpina, yeye kasema kwamba Hivi ndivyo viongozi inabidi wapatikane, na tuna kitu kikubwa sisi kujifunza namna kupata viongozi wetu, kwamba wenzetu wanateuliwa viongozi hadi wale wa juu, lakini sisi huku tunaona kulikuwa na mfumo mzuri ambao ulikuwa unaleta ile maana halisi ya uchaguzi na sio uteuzi. Sasa tukirudi kwenye swala la demokrasia lenyewe kwamba tumefikia hapa tulipofika, lakini bado tuna safari ndefu kwa minajili ya kwamba taifa kwa ujumla, na napenda kuweka imani kubwa kwa kiongozi huyu ambaye amepatikana, viongozi hao ambao wamepatikana hivi jana na juzi katika uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo ni Chadema, kwamba yeye ni agent au taasisi mojawapo ambayo inasimama na kupambana kupigania demokrasia. Naamini katika viongozi hawa ambao wapo kwamba kwa nguvu na ushawishi wao wanaweza wakaja kuleta chachu kubwa kwa jamii kuweza kuyapokea yale maono yao na kuweza kuyatumia. Kwa maana naamini kwamba mabadiliko sio swala la taasisi moja au viongozi tu. Mabadiliko haya ambayo tunatamani yaje kuwa ni picha kubwa ya taifa kwa ujumla na sio tu picha ya viongozi au Chama cha Demokrasia na Maendeleo, bali Watanzania wote waweze kupokea mabadiliko haya ambayo yataletwa, mabadiliko ya kimfumo pale ambapo tunapewa elimu kuhusu sera za kuweza kuzichukua, tuweze kuzipokea kwa umma kwa pamoja na kuweza kuleta msukumo katika serikali ili kuweza kuyafikia mabadiliko ambayo tunatamani. Pasipo sisi wananchi kuweza kushiriki kwa pamoja kama ambavyo tumefanya katika hizi chaguzi na ndani ya hizi taasisi mbili, Chadema na TLS, kama hatutia nguvu na msukumo huo katika mambo ya kitaifa, itakuwa ni ngumu sana kufikia yale mabadiliko ambayo tunatamani kuyafikia. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya pamoja, nguvu ya umma ambayo itaongozwa na hawa maono ambao tumeweza kukabidhi maono yetu. Tuende tu kwamba tutumie hizi taasisi mbili tu, tutumie Chadema ambayo ni sehemu ya kwanza, lakini pia TLS kwa maana na yenyewe imejitahidi sana kuwajibika kwa namna zake. Kwa mfano tumeona katika masuala ya utekaji jinsi ambavyo TLS imeweza kushiriki na kuweza kuinua ari ya watu kuweza kupata mwamko mpya wa kuweza kupambana na swala la utekaji. Lakini pia hata kwenye masuala ya demokrasia pia TLS haijakaa nyuma, kwa maana inakaa na kufanya kazi kubwa sana kutafsiri katiba kwa vitendo. Sasa baada ya kufanya mapokeo hayo ambayo tunaweza kuyapokea kutokana na hizi taasisi mbili, ni kazi kwetu sisi wananchi kuweza kutumia hiyo elimu na kuweza kuamka kwa pamoja kuweza kupambania taifa ambalo tunalitamani, kwamba taifa ambalo lina misingi ya haki, ukweli, usawa na uwazi na uwajibikaji kwa viongozi wote. Hiyo ndiyo taifa ambalo tunalitamani. Lakini pia kama kiongozi mwenyewe alivyosema, nimemsikia leo Lema alikuwa anaongea asubuhi akiwa Clouds FM, alisema kwamba alipata muda wa kufanya kikao kidogo cha ndani na walipata muda na mwenyekiti. Aliahidi kwamba yale maneno ambayo alikuwa ameongelewa kama azimio la chama baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa ni yeye ataishi kwa vitendo, kwamba alisema kwamba chama kilisema kwamba no election, no reforms, no election. Alisema hilo swala hawezi kulifumbia macho, atalifanya na anadhamiria kuweza kulikamilisha. Na hizo reforms zilikuwa katika tume ya uchaguzi, sheria za uchaguzi pamoja na katiba. Sasa mambo haya hawezi kufanikiwa Chadema peke yao kama sio muunganiko wa jamii au Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo ni lazima sisi kama Watanzania kwa umoja wetu tuweze kuwaunga mkono na kujitokeza kuweza kufanikisha haya maazimio ambayo vyama hivi vinatamani au vimeweka, tuweze kubadilisha nchi yetu katika nyanja hizo tatu, kwamba tuwe na tume huru ya uchaguzi ambayo ni huru kwa misingi ya kikatiba, lakini tuwe na sheria nzuri za uchaguzi, lakini tatu tuwe na katiba yenyewe iwe katiba ambayo inaweza kugarantii ulinzi wa misingi yote ya kidemokrasia katika taifa letu, na ndivyo ambavyo tutaweza kufikia njia au mahali ambapo tunataka tufikie. Kwa mabadiliko ya kwanza kabisa naamini ni katiba yenyewe ambayo itakuwa inaweza kutoa ndio msingi wa sheria zote ambazo zinaongoza nchi yote duniani. Kwa hiyo naomba tuendelee Watanzania kuungana kwa pamoja kama tumefanya huko nyuma, tuendelee tena kuungana sasa hivi kwa nguvu kubwa zaidi, tuweze kupelekea mabadiliko ya kimifumo ambayo itaweza kutoa uhakika wa mabadiliko ya kweli kuelekea demokrasia ambayo tunaitamani tuifikie. Nashukuru sana Dada Maria.